Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa leo. Kwanza kabisa naomba kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Bangata walionipa kura kipindi cha 2025. La pili, naomba kuwaomba kura kwa sababu kana swala la barabara kuanzia Ngulelo mpaka Midawe mnaiona. Barabara za ndani, kwa mfano barabara ya Midawe ile yote kwa Msoso kwenda Ikirwa tulitengeneza. Barabara hii yetu kubwa tayari iko kwenye program ya kiwango cha lami na wananchi wengi wanajua hilo. Kwa hiyo imenifanya tena nirudi kwa ajili ya kumalizia hizo kazi. Ni kazi ambazo tayari ziko kwenye program. La pili ni swala la afya. Wote ni mashahidi. Nimehangaika na kanisa letu la Kilutheri Tanzania, dayosisi yetu ya Kaskazini Kati. Nikaenda nikaomba eneo ambalo lilikuwa la kanisa hilo mnaliona hapo. Tumekabidhiwa na kanisa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Ninavyosema hivi, kwenye bajeti ya 25 26 tayari tumeahidiwa na halmashauri yetu kupata sio chini ya shilingi milioni 500 kuendelea kuweka mtandao wa maji especially kijiji cha Sasi. Midawe, mwenyekiti wa kijiji pamoja na ile kamati ya maji wameshashusha maji kutoka kwenye chanzo kilichoko msituni, wameshaleta kwenye eneo husika. Hivyo ni kazi ambazo tunahitaji kwenda kuzimalizia. Sina haja ya kusema wanachama wa Chama cha Mapinduzi, especially wajumbe, naombeni kura zenu.
Swali la kwanza. Swali la pili. Karibu. Ni mjumbe. Mjumbe Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgombea.
Barabara sasa ni mbovu, isipokuwa tulishafanya kazi kupitia TARURA. Barabara ilikuwa ni mbovu kuliko. Barabara imepanuliwa sasa hivi, barabara kubwa kutoka Sokontu Ambreni Sasi, ile imepanuliwa. Hata kwa mwaka huu kwenye bajeti ipo kwa ajili ya ile barabara kubwa. Tulikubaliana wapanue barabara ili tuweze kuziingiza kwenye mtandao wa TARURA. Swala la maji, kuna chanzo kilichoko Bangata hapa, maji yanashuka kwenda Sasi kwenye lile tenki lililoko pale kwa Mfere, maji yanajaa, isipokuwa mtandao wa maji kwenda Sasi ukifika kuanzia Msufini pale ndio maji yanapoishia. Lakini cha kufurahisha au cha kusikitisha, maji yamekuwa yakitumika kwa baadhi ya watu, sio tena kwa lengo. Hata mbunge wetu aliyepita alileta rola 5 za shilingi milioni 5 na laki 8 na point kwa ajili ya kusaidia mtandao wa maji Sasi. Hivyo basi mtavonipa tena usa sasa, sio tena huo mtandao wa maji ya msitu wa kituo wa naniletwa hapo juu. Hivyo naombeni kura zenu watu wa Sasi, ili huo mtandao ambao umeshafanyiwa uchambuzi yakinifu na watu wa USA tukamalizie. Madogo yatamaliziwa kwa sababu tayari kata ya Bangata, especially kijiji cha Bangata, kipo kwenye utaratibu na kwenye bajeti ya REA. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe, naombeni kura zenu zote.
DT Arafa.